Dada, shida nini? Kwani umemtukana au umemwombaje chakula?
Shida njaa.
Na njaa. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Siku zote wanasema njaa haivumiliki. Ungempa kauli nzuri basi, kama unashindwa kumsaidia sio mpaka unamwagia maji. Kwani chips bei gani hizo? Sio 1500 au 2000? Sio lazima sadaka ukatoe msikitini. Kuna muda mwingine watu wengine wanakuja kama sababu uweze kuwapa sadaka. Mpatie viazi, mimi nakugaia pesa yako. Twende ukale.
Wewe unamnunulia, unamjua huyo?
Hebu acha masuala ya kipindi, twende ukale.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Haya, asante. Samahani.
Bila samahani.
Samahani kaka yangu, mimi nina matatizo sana. Nilikuwa nakuomba nisaidie hata viazi kidogo niweze kula, maana njaa inaniuma sana. Naomba unisaidie, maana leo nina siku ya pili sijala, njaa inaniuma. Nakuomba.
Yaani kumbe hapa duniani watu kama nyie bado mpo. Kwa hiyo umezunguka kote umeona hapa ndo sehemu ya msaada, si ndio? Hivyo dada, una akili kweli? Eh? Unajielewa? Afu nyie ndo mnaoleta nuksi kwenye biashara zetu nyie. Hivi wewe mpumbavu nini wewe? Eh? Hapa hamna msaada wowote. Nenda katafute misaada huko kwenye vituo vya kulelea watoto wa mtaani, watakuchukua hata kama wewe mkubwa, na wao watakuchukua kwa sababu unahitaji hifadhi na unahitaji sehemu ya kula. Ushaelewa? Nenda huko. Hapa nisije nikakupa maneno ambayo yakakutoa katika mudi yako. Ushaelewa? Naomba uondoke.
Basi kama kuna kazi yoyote ya kumenya viazi au kuosha vyombo, naomba unisaidie basi.
Kwa hiyo hutaki kunielewa ninachokwambia, bado unaendelea kuongea kauli zako ambazo zinanichanganya. Mimi mwenyewe biashara yangu sijauza toka saa 8. Sasa hivi unakuja kunitilia nuksi.
Naomba unisaidie kakaangu, nakuomba.
Hivi wewe una akili kweli? Eh? Hem, nakuomba kwanza uondoke. Hebu ondoka, kaa mbali kabisa na biashara yangu hapa. Ondoka! Ondoka mshenzi wewe, unasikia? Hebu ondoka. Ondoka!
Brother, kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Mbona sielewi? Ah, dada ambao wanashindwa kutafuta kazi wanakuja wanaombaomba chakula hapa. Anaona hapa sehemu ya msaada sijui. Mimi sijauza toka asubuhi afu analetea mawenge mawenge, asije akantia mkosi kwenye biashara yangu. Mbavu.
Dada, shida nini? Kwani umemtukana au umemwombaje chakula?
Shida njaa.
Na njaa. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Siku zote wanasema njaa haivumiliki. Ungempa kauli nzuri basi, kama unashindwa kumsaidia sio mpaka unamwagia maji. Kwani chips bei gani hizo? Sio 1500 au 2000? Sio lazima sadaka ukatoe msikitini. Kuna muda mwingine watu wengine wanakuja kama sababu uweze kuwapa sadaka. Mpatie viazi, mimi nakugaia pesa yako. Twende ukale.
Wewe unamnunulia, unamjua huyo?
Hebu acha masuala ya kipindi, twende ukale.
Nisikilize kuna usileteni masia. Nimekuja kuchukua chakula changu mimi na wewe. Wewe mwanamke, sidhani kama kuna uhitaji wote wa kuchukulia chakula.
Pesa natoa mimi, pesa utoe wewe. Twende ukale.
Kwa hiyo kama pesa
Niache.
na pia kuna hivi unachukuliaje wewe mwanaume?
Nakuchukuliaje ni kivipi? Maana sijakuelewa hiyo kauli yako.
Kilichokuwasha mpaka ukamchukulia yule mwanamke chakula ni nini?
Sada, unajua kuna muda mwingine nakuonaga una akili, kumbe huna akili.
Hivi mimi na yule mwanamke nani mwenye thamani kwako?
Ajili ya kuchukua chakula chetu na sio kwa ajili ya yule mwanamke. Au kipi kilichokuvutia zaidi pale mpaka ukamchukulia yule chakula?
Yule si nimekutana naye leo. Na kwa nini unampa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu? Eh? Au kosa langu mimi kumnunulia chakula? Kama una nafasi ya kumsaidia mtu, weza basi kumsaidia. Hivi kwa nini wanawake mnakuwa mpendani? Eh? Ulitaka mwanamke mwenzako aendelee kudhalilika pale kwa wale vijana? Kuwa na roho ya huruma basi.
Kunambi, nikuulize swali. Kwani yule anavyodhalilika na kuteseka, wewe inakuhusu nini? Kama ni riziki Mungu alitupatia sisi, na yeye pia anaweza kumpatia.
Unajua sana, Mungu anapokupa riziki anakupa kwa sababu zake. Usije ukamwona mwenzako maskini ukadhani hana nguvu za kutafuta au hawezi kutafuta. Ila kupewa kitu na Mwenyezi Mungu ni baraka tu na sababu.
Oh. Kumbe. Kwa hiyo umeona kumnunulia yule mwanamke chakula, mimi nikishinda na njaa utafaidika nini?
Hakuna kosa lolote ambalo limefanyika kwa sababu ni ubinadamu. Sada, nisikilize nikwambie jambo moja. Ukitaka kuzungumza na mimi kitu chochote kile kiwe na maana. Usiongelee masuala ya upuuzi.
Kwa hiyo mimi ni mpuuzi, si ndio? Unanitoa akili kabisa.
Kaka, habari yako?
Salamu.
Samahani, mimi nina shida. Nina shida na pesa kidogo, nikanunue chakula. Maana njaa inaniuma sana.
Wewe dada una akili kweli? Yaani asubuhi asubuhi watu unaona wanahangaika na mishe zao, unakuja kuanza kuwapigia makelele. Unajua hela inapatwaje wewe? Eh? Unajua sisi tunapambana vipi mpaka hela tunaipata? Au unapotuona tunahangaika na mapikipiki hapo unajua kwamba sisi tuna hela, si ndio? Kwanza umetokea wapi mpaka unakuja mimi kuniomba pesa?
Nina shida, naomba unisaidie. Maana hapa nilipo hata pa kulala sina. Na njaa inaniuma sana, ndio maana nimekuja hapa. Sio nimekuja hapa kwamba una hela, hapana. Na sijui umeamkaje. Kwa hata kama una akiba 500 hata 1000 naomba unipe.
Kwa sehemu zote umezunguka huko. Hapo umeona ndo sehemu ya msaada au ndo shirika la kutoa msaada? Au unaona kuna bango lolote hapa limebandikwa tunatoa msaada?
Hapana. Basi kama hata una maji ya kunywa kidogo, naomba hata ninywe. Maana njaa inaniuma na siku sijui ya sita mimi sijakula.
Au nyewe ndo wachawi wenyewe? Hebu ondoka hapa usije ukanitilia nuksi asubuhi asubuhi. Tembea basi. Tembea, nitakutia supana.
Wenyewe.
Hivi dada unatafuta nini lakini? Ah? Kwa hiyo umeona kule haitoshi, umeamua kuja hadi nyumbani kwangu. Hmm? Unanitafuta nini wewe? Yaani watu wengine ndio mnakuwaga wachawi yani.
Hapana, mimi sio mchawi.
Haya, ongea shida yako, unataka nini?
Dada samahani, malengo ya kuja hapa. Shida yangu maji ya kunywa, nimebana na kiu hadi nguvu naishiwa. Naomba unisaidie maji ya kunywa dada yangu.
Wewe maji kunywa umekosa mabomba au kama umekosa visima ambavyo vya kuchota maji ukani? Hmm? Au umeona hii nyumba imekuvutia sana eh?
Si ndio? Aya basi ingia kwa chukua maji. Nisikilize wewe. Sina msaada na wewe. Umenielewa? Sijui kama unanijua vizuri au unataka uione rangi yangu ya tatu, sio ya pili tena. Eh? Nisikilize wewe. Hapa cha kwanza, sina maji, sina wala juisi ambayo unasema sijui ukatia kinywani.
Sada. Kitu gani kinachoendelea hapa? Mbona nimekaa ndani nasikia makelele?
Sio mwanamke. Sijui kafuata nini hapa. Alafu isitoshe sijui msaada wako ndio umemsababisha mpaka amefika hapa. Sikiliza, naomba mniambie kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na huyu mwanamke?
Sada. Cha kwanza, kila mtu anapokuja kwenye maisha yako anakuja na sababu yake na anakuja na riziki yake. Mara ya kwanza tumekutana naye ubinti kwenye banda la chips. Mara ya pili kaja hapa nyumbani kuomba maji. Ha? Ujue ukaletwa kama sababu kwenye maisha yetu. Watakiwa ukae chini umsikilize. Dada. Samahani. Naomba msamehe sana mwanamke wangu.
Kuna hivi nakusikia vizuri au nakusikia vibaya? Mna mambo yenu, si ndio?
Ah, Sada.
Ndio maana mlikuwa mnagongana kule mchukuliane vyakula alafu mje mfike hapa, si ndio? Huyu ni mwanamke wako au kahaba?
Sana nisikilize basi, unanivunjia heshima mpumbavu mkubwa wewe. Unatakiwa msikilize mtu kwanza basi, shida yake nini? Sio napaza mwanamke wako tu, sitaki natosha. Dada nisikilize, naomba msamehe sana mwanamke. Kuna mwingine kama amechanganyikiwa. Tafadhali ingia ndani.
Nini?
Ina. Welcome. Sada. Hivi kwa nini unashindwa kujiheshimu wewe? Eh? Yule si mwanamke mwenzako? Kwa nini mwingine fanya vitu kwa kufikiria basi? Unajua kuna muda sipendi kabisa kupigizana kelele na wewe. Haki ya Mungu hivi. Mimi nasema kutoka moyoni mwangu. Lakini unaniforce tu.
Hivi unadhani ni kwa njia gani ambayo utanieleza mimi nikakuelewa? Eh? Kwani wewe na yule mwanamke mna kitu gani? Mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu. Kwani mimi ni mpuzi kumfukuza?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Sada, hivi unadhani mimi na mahusiano na yule binti?
Ndio. Laiti ingelikuwa huna mahusiano na yule binti, usingemchukua na kumleta humu ndani.
Hivi Sada, una akili timamu wewe? Eh? Yule mwanamke unasema na mahusiano yameanza lini? Au kwako kuna kitu gani ambacho nakosa kwako? Eh? Yule mwanamke kaja binti watu anataka msaada. Mara ya kwanza ulikutana kwenye banda la chips. Mara pili kaja nyumbani unamkataa.
Kwa nini yeye? Eh? Basi ungetafuta hata mtu mwingine lakini sio yule. Hapa sio kanisani. Misaada inatolewa kanisani na sio hapa nyumbani jamani. I'm not a stupid Kunambi. Naomba unielewe. Mimi ni mwanamke wako. Wewe unafikiri mimi nitalichukuliaje ile? Kirahisi rahisi tu mchukue mwanamke mwingine na muingiza ndani. Akatafute misaada sehemu nyingine, sio kwangu.
Nisikilize sasa. Naona ninavyozidi kuongea na wewe kistaarabu na kusikiliza naona mimi mjinga. Mimi ndo final say humu ndani. Yule mwanamke ataka ndani, nitamsikiliza kama nina uwezo wa kumsaidia, namsaidia, inatosha. Nisikilize sasa. Mimi namaliza. Sitaki kubishana tena na wewe. Hivi Sada, hem kuna mwingine fanya vitu kwa kufikiria basi. Eh? Mimi na CV kubwa sana hapa mtaani. Yaani wewe pale getini binti watu kaja umemfukuza mara sio nini na nini masuala kibao. Mimi nipo ndani nasikia makelele. Hivi unadhani majirani wangeona wangenifikiria mimi?
Ni sawa, unajali kuhusu majirani. Vipi kuhusu mimi?
Naomba unisikilize. Najua kitu gani ninachokifanya. Naelewa kama unanipenda kiasi gani na mimi nakupenda kiasi gani. Kwa nini niweze kufanya ushenzi wote na wakati wewe upo? Kwako naridhika. Sijawahi kukuchoka kipenzi. Hebu naomba uniamini kwa hichi kitu kidogo tu. Trust me. Sina mahusiano yoyote na huyo binti. Ila tujaribu kufanya tu kwa kuweza kumsaidia kidogo tulichokuwa nacho. Tukamsikilize shida gani alikuwa nayo, afu tuone tunafanyaje media. Naomba unielewe kipenzi. Tafadhali fanya kwa ajili yangu.
Habari za muda kidogo.
Safi, shikamoo.
Haina haja ya kunisalimia tena. Samahani. Nilitaka nijue unaitwa nani, umetokea wapi, na shida nini? Unajua toka mara ya kwanza mimi na tumekutana kwenye banda la chips. Mara ya pili tumekutana hapo getini ukiwa unazungumza kidogo na mtu hapa. Nitaka kidogo nifahamu taarifa zako zote, ili mradi nijue naweza kukusaidia.
Mimi naitwa Nipe, mkazi wa hapa mjini. Nilikuwa naishi na kakaangu, nyumba ambayo tuliachiwa na wazazi wetu. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe wameshafariki muda tu. Lakini
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Unajua mdogo wangu, tusije tukaishi kama wajinga. Hapa mjini wanasema kwamba chako ndo kinachokulinda. Sasa kama chako ndo kinachokulinda, cha kufanya hivi, mimi nimeamua tuuze nyumba, kwa sababu process zote nishafuatilia. Kwa hiyo sisi kwamba tutapeliwa. Mwanasheria nishamwandaa na dalali tayari. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Naelewa. Kwa mimi nitaleta mnunuaji wa nyumba, atanunua nyumba, tunauza kila mtu na chake, maisha safi. Si ndivyo?
Kaka, mimi sikuelewi kabisa. Haiwezekani kuuza nyumba. Hii nyumba tumeachiwa urithi na wazazi wetu. Na isitoshe, kama wewe unashindwa kukaa hapo unaweza ukaondoka. Hata mimi naweza nikaondoka. Nyumba tunaiacha kama ilivyo. Baadaye watoto wangu ama watoto wako watakuja kwa kwenye hii nyumba. Wazazi wetu sisi hawajatuachia hii nyumba sisi tufanyie ujinga. Na haiwezekani hata siku moja. Nikiwa kama niko hai, kaka, hii nyumba uuzi. Sijui labda unizike.
Wewe naye vipi? Mimi najua mdogo wangu ushabadilika. Tunauza nyumba, wewe unabaki na nyumba yako nyingine na mimi nakuwa na nyumba yangu nyingine. Yaani kwamba tunauza nyumba kwa bei kubwa. Kila mtu anakuwa na nyumba yake. Mdogo wangu jiongezi. Eh? Wewe unang'ang'ania nyumba hii yenyewe, nyumba yenyewe ya urithi, mwisho utakuja kupata mashetani huko tunakoelekea. Wewe unajua wazazi walitoa wapi hii nyumba? Unabaki kuing'ang'ania. Tunauza, kila mtu abaki na chake. Wewe utanunua nyumba yako na mimi nitanunua nyumba yangu. Tunaishi. Mdogo wangu vipi? Mbona unashindwa kutembea na kodi za mjini wewe? Alafu kingine sikiza nikwambie mdogo. Unajua wewe ni mtoto wa kike. Na mtoto wa kike siku zote hazeekei nyumbani. Unaona? Kwa hiyo naamini utaolewa. Ukiolewa wewe utaenda kuishi sehemu nyingine na watoto wako na mume wako. Haya, mimi nitaoa. Unahisi kwamba nikioa mimi nitabaki hapa? Si nitakuwa mwanaume ambaye sijielewi. Lazima nitakuwa na kwangu. Haya, hii nyumba itabaki na nani sasa? Sitaotea mijani tu hadi huko juu.
Kaka, haiwezekani uuze nyumba. Unauza kwa misingi ipi? Unataka mimi niishi maisha gani mpaka unataka kuuza hii nyumba?
Sasa nisikilize. Utake usitake nyumba nauza. Utakachokikuta ndo hicho. Ukizidisha sana upate hata kimoja. Pumbavu.
Hapana kaka, haiwezekani.
Utajua mwenyewe.
Nyie vipi na nyie akina nani? Maana unaona mnakuja nyumba za watu mnazunguka zunguka tu bila sababu za msingi. Vipi, mna shida au?
Dada, sio tunakushangaa. Tulitoa taarifa kuwa hii nyumba imeshanunuliwa. Wanunuzi wa nyumba ndo sisi hapa. Na sio tunashangaa mpaka sasa hivi kwa nini bado uko hapa? Na ulipewa wiki moja wewe umeshahama.
Sijawaelewa kitu gani ambacho mnachokizungumzia hapa. Nyumba imeuzwa.
Dada, nadhani ninachokiongea ukielewi.
Kwa hiyo kakaangu ndo kauzia hii nyumba?
Aswa, hilo ndo jibu. Vizuri kama umetambua jibu lako.
Kaka kauza nyumba. Kaka anauzaje nyumba wakati hii nyumba ni ya kwetu sisi wawili? Na anauzaje nyumba bila mimi kunishirikisha? Hajaniambia kitu chochote.
Dada, sisi haya yatuhusu. Sawa, wewe tambua kwamba hii nyumba tumeshauziwa, ni mali yetu kuanzia sasa hivi. Na muda huu nakupa tu nusu saa, huu umeshajiandaa umeondoka.
Yaani tena nusu saa unampa muda mwingi sana.
Yaani sasa hivi hapo uinuke uingie ndani utoe vitu vyako utukabidhi funguo. Usiku wa leo hatakiwi mtu kulala hapa ndani.
Sisi haya hayatuhusu.
Ah, kweli.
Pole sana Nipe. Unajua sisi binadamu akili zetu haziendani kabisa, kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Kama wazazi wenu waliweza kufariki wakaachia mali, lakini kaka yako akaweza kuingia tamaa na kuuza na kuto kuachia kitu chochote kile na watu kuweza kufukuza. Pole sana Nipe. Lakini niseme kwenye maisha unapotoka hatua ya kwanza unaenda kwenye hatua nyingine. Huwezi kupatia bila kukosea. Na mimi sasa hivi nishajua maisha ni nini. Ila yani ni kama sababu kukutana na sisi. Mimi hapa sina muda wa kazi. Wewe mke wangu kila siku anaangalia kufua, kupiga pasi, kuniandalia chai asubuhi, jioni nikirudi muda mwingine tunakorofishana mimi na yeye. Ndio maana hata tumekutana kwenye banda la chips pale, tulienda kwa ajili ya kununua chakula, yeye mwenyewe kupika pika hapendi. Ila sio mbaya kwa sababu hapa mwangu mwenyewe kama hivi yote umri niseme rika kama linaendana, unaweza ukamsaidia hapa kazi zote za nyumbani. Niseme kazi umepata. Kikubwa tu heshima, umheshimu na kuheshimu, maisha yanaendelea. Karibu sana.
Sawa, asante, nashukuru kwa hilo.
Ushaanza kutoa majukumu baba. Mshaanza kupeana na kazi. Enti mimi hapa nilikwambia nahitaji mfanyakazi. Nina mikono, mwili wangu ni mzima haswa, naweza kufanya kila kitu. Na laiti kama ningekuwa nahitaji mfanyakazi, ningeagiza hata huko nyumbani kwetu. Nadhani vijijini kule kuna wafanyakazi wanatosha tu. Au hata ningemleta ndugu yangu. Mimi sijakwambia nataka mfanyakazi huko. Kupika naweza, kufanya kila kitu naweza babangu. Sitaki hapa kai mtu. Misaada yenu kapianeni huko.
Sada. Mbona unapenda sana kunivunjia heshima?
Na kusikiliza kwa kila kitu babangu. Lakini kwa hili huyu sijui umemtolea vimbugi mbugi ambaye haeleweki. Umlete humu ndani kwangu alafu useme eti mfanyakazi.
Unajua mara nyingi nakwambia sipendi kupigana kelele na wewe. Ila sasa hivi natakiwa nichukue maamuzi kama mwanaume. Tena kichwa cha familia. Sitaki tena mjadala na wewe. Nikimaliza nimemaliza. Yaani nimefunga mjadala na wewe. Nipe atakao ndani na atakusaidia kazi. Sitaki discussion na wewe. Nimemaliza.
Siwezi.
Nipe. Anza kufanya usafi na uandae chakula kitu. Na wewe. Natoka. Nikirudi kule kila kitu kiko sawa.
Shika mtoto lako. Pumbavu wewe. Hivi ndio unakosa sehemu za kwenda eti? Hivi wewe una kasoro gani wewe? Eh? Hivi wewe una shida gani wewe? Eh? Yaani kitu kingine kama imesindikwa vile. Una sehemu za kwenda wewe?
Nahitaji msaada wako, sina kwa kwenda. Naomba unionee huruma. Ni mwanamke mwenzio.
Nikusaidie kitu gani? Kitu gani ambacho unataka kusaidiwa wewe? Umekosa watu wengine kuomba msaada mpaka uje hapa nyumbani kwangu, eh?
Alafu na sura yako mbona unafanani kuwa na maneno makali?
Sawa, alafu na sura yako. Mbona ufanani kuwa na maneno makali? Sura yangu iwe nzuri, iwe mbaya. Mtetezi wako hayupo. Umenielewa? Naomba changanya mariga zako na hilo ni sura lako uondoke.
Sawa, mimi naondoka. Lakini haya ni maisha tu. Leo kwangu, kesho kwako.
Sawa, mimi naondoka, ni maisha tu, leo kwangu kesho kwako. We vipi? Kama maisha yameanza kunifunza, yalianza muda mrefu mpaka nimefikia hapa nilipo. Upo dada? Na wewe acha ya kuchape ya kunyooshe ndio upate ya kwako.
Mbona umekaa nje unalia? Na wakati nilivyoondoka nilikuacha ndani. Shida nini?
Mkeo amenifukuza na kanitukana sana.
Mke wangu akufukuza, akwambia uondoke na akakutukana sana. Shida nini? Haukosa gani kubwa ulilofanya kwake?
Sijajua, yeye kanifukuza tu. Ile baada ya kutoka wewe haikuchukua muda, akaniambia niondoke. Na kingine anavihisi mimi nina mahusiano na wewe.
Nipe. Sada ni mwanamke wangu mimi. Hana mamlaka kukufukuza kwenye hii nyumba. Kwa sababu mimi ndo niliokukaribisha na mimi ndo naweza kukusaidia wewe. Wewe mbona binti mstaarabu sana? Huna shida. Kwa siku ya leo ambayo tumeonana mimi na wewe, nimekuwa ni binti wa tofauti sana. Hebu yani usiwe na wasiwasi na usiwe na mashaka. Mimi naahidi lazima nikusaidie. Twende ndani.
Kwa sasa ungeniacha tu ili nisikugombanishe kwenye ndoa yako, ama usiharibu maisha yako kisa mimi. Mimi mwenyewe nitajua naenda wapi.
Nipe. Haina haja ya kuyasema yote hayo. Na mimi na wewe kukutana leo hii ni sababu. Mimi naweza kukusaidia wewe kutoa sehemu ya kwanza na kupeleka sehemu nyingine. Haijalishi kwa muda gani na kwa wakati gani. Mimi nakuahidi nitakutafutia kazi ufanye na maisha yako yaweze kwenda vizuri. Usimuogope Sada, kwa sababu mimi ndio niliokukaribisha na mimi ndio nitaweza kukutoa. Basi ondoa mashaka. Basi ondoa wasiwasi. Kuwa na amani. Twende.